Mtazamaji wa Star TV, karibu sana katika Kivuko. Kama ilivyo ada, huwa tunakutana hapa lengo kujadili masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Tunatoka wapi, tunaelekea wapi? Kwa siku ya leo ndani ya Kivuko nimebahatika kuwa na mkurugenzi mwendeshaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, Frank Nyabundege. Ndiye amebahatika leo kukalia kiti hiki katika Kivuko. Langu jina ni Athumani Mihula. Baki hapo hapo mpaka tamati kufahamu mengi zaidi kwa siku ya leo. Nikusalimu, habari za muda huu mkurugenzi?
Nzuri sana Athman.
Karibu sana.
Asante sana.
Sasa
Haya.
karibu kwenye Kivuko. Leo tunaangalia mchango wa Benki ya Kilimo ya Maendeleo ya Kilimo katika sekta ya kilimo na kukuza uchumi hapa nchini. Nao mkurugenzi mwendeshaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo, tuanzie hapa kwanza. Mwingine anaisikia hii Benki ya Kilimo, Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Tuanze hapa kumfahamisha hii Benki ya Maendeleo ya Kilimo ni nini hasa. Karibu.
Okay, asante sana Athman. Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB ni benki ya serikali ambayo ilianzishwa takriban miaka 10 iliyopita. Mwaka huu tunasherehekea miaka 10 ya kuanzishwa kwake, lakini hususan ni kwa ajili ya malengo ya kutoa mitaji ya muda mfupi, ya muda wa kati pamoja na muda mrefu, especially muda mrefu ambao hiyo ni lengo mojawapo kwamba itoe mikopo ya muda mfupi, ya muda wa kati na muda mrefu katika sekta ya kilimo. Ukiachana na kutoa mikopo katika sekta ya kilimo, lakini pia ina lengo ya tunaita kuchagiza sekta ya fedha kwa ajili ya kutoa mikopo katika sekta ya kilimo. Maana yake ni nini? Neno kuchagiza ni neno la Kiswahili lenye maana wa mombo wanasema catalyze. Kwa kazi yetu sisi ni kucatalyze mabenki hapa nchini ili yaweze kutoa mikopo katika sekta ya kilimo. Nitayaongelea kwa kina maana yake ni nini na ni nini tunachokifanya ili mabenki haya yaweze kutoa mikopo katika sekta ya kilimo. Lakini jukumu lingine pia ni kutoa ushauri pamoja na kutoa mafunzo katika sekta ya kilimo hasa yanayohusiana na mambo ya mikopo na mitaji hasa katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo jukumu letu sisi kubwa na ndio maana tunaitwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo, si benki ya kilimo. Kuna tofauti kati ya benki ya kilimo na tofauti ya benki ya maendeleo ya kilimo. Benki ya maendeleo maana yake ni kwamba tunaangalia zaidi maendeleo yanayoenda kwa Watanzania, wananchi wanapataje maendeleo, na ndio maana katika lile jukumu letu la pili la kuchagiza taasisi za kifedha ziweze kutoa mikopo katika sekta ya kilimo, tunazitumia hata hizo benki kwa kuzipatia fedha ili zitoe mikopo ya riba nafuu na mwisho wa siku maendeleo katika sekta ya kilimo yawe yanakwenda, na ni jukumu letu.
Sasa mchango wa benki hii ya maendeleo ya kilimo katika kuleta mageuzi ya kilimo, mifugo na uvuvi hapa nchini ukoje?
Ndio. Kwa kweli niseme mchango katika sekta ya kilimo kwa benki yetu umekuwa mkubwa, na hasa katika miaka hii minne ya serikali ya awamu ya sita. Toka tulipoanzishwa mwaka 2015 tukaanza kazi, tumetoa mikopo takriban shilingi bilioni 960. Hii mikopo bilioni 960, asilimia 76 ya mikopo hii ambayo ni kama bilioni 735 imetolewa katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita. Maana yake ni nini? Ni kwamba mikopo hii imekwenda kwenye uchumi, Mikopo hii imewafikia wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Lakini hiyo ni mikopo ambayo Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB tumeitoa moja kwa moja kwenye sekta ya kilimo. Kwetu sisi katika lile jukumu mojawapo nililosema la kuchagiza, tuna mfuko wa dhamana kwa wakulima wadogo wadogo. Katika mfuko huu wa dhamana kwa wakulima wadogo wadogo tuna shirikiana na taasisi za kifedha hapa nchini. Kwa sasa tuna taasisi kama 19, mabenki 19 hapa nchini ambayo tunashirikiana nayo kwa ajili ya kutoa mikopo. Tunatoaje mikopo? Kwa sababu Athmani, vijana wetu wakina mama wengi hawana dhamana. Kwa hiyo wanapokwenda kukopa mikopo wanaambiwa hauna dhamana. Kwa hiyo sisi tukaja, kwa sababu nia yetu sisi ni kuweka maendeleo katika sekta ya kilimo, tukayaambia haya mabenki kwamba mtu anapokuja kwako hana dhamana, sisi tutakupatia fedha mpaka 70% ya thamani ya mkopo unaoenda kumpatia ili iwe dhamana. Kwa hiyo kwenye dirisha hili la dhamana kwa wateja wadogo wadogo kwa miaka 10, of course huu sio miaka 10 kwa sababu lenyewe dirisha hili lilianza 2018. Toka limeanza 2018 tumekwisha toa mikopo ya thamani ya shilingi bilioni 381. Katika bilioni 381 hizi ambazo tumezitoa, bilioni 318 sawa na 83% zimetoka katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo kumekuwepo na mageuzi makubwa sana ambayo yamefanyika kwa muda huu mfupi. Sasa utaniuliza Athmani, kwa nini kwa muda mfupi hivi mambo ya makubwa yamefanyika? Mambo makubwa yamefanyika kwa muda mfupi hivi kwa sababu moja. Moja, mimi huwa nawaambia wenzangu, utashi wa kisiasa wa kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alionao katika sekta ya kilimo umechangia kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha kwamba maendeleo katika sekta ya kilimo yanakwenda mbele. Alipoingia madarakani akiwa analihutubia bunge mwezi Aprili mwaka ule 2021, alisema kwamba atafanya mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo ili sekta ya kilimo iwe na tija. Na mambo aliyofanya, la kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba wizara za kisekta anaziongezea bajeti. Utakumbuka kwamba wakati anaingia madarakani Wizara ya Kilimo bajeti yake ilikuwa ni shilingi bilioni 294. Tunapoongea kwenye bajeti tunayotekeleza mwaka huu 2024 2025 ameitengea shilingi trilioni 1.2. Sasa utaona jinsi ambavyo ni jump kubwa kutoka shilingi bilioni 294 kwenda kwenye shilingi trilioni 1.2, ni jump kubwa sana. Na hiyo ni sehemu mojawapo tu aliyoifanya. Lakini sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo akasema ili hizi fedha tunazozipeleka kwenye wizara za kisekta ziweze kufanya kazi vizuri, ni lazima mitaji iwepo. Anakafanya nini? Moja, akatuongezea sisi mtaji. Mtaji wetu ulikuwa ni shilingi bilioni 60 tu. Lakini alipofanya tathmini akaona bilioni 60 ni ngumu sana kuweza kutoka hapo tulipo kwenda anakopatamani kuona sekta ya kilimo ambayo inaajiri takriban 67% ya Watanzania ina move na kwenda sehemu nyingine. Akaagiza kwamba sasa tuanze kuongezewa mtaji. Mtaji wa kwanza kabisa mwaka ule ule wa kwanza alioingia madarakani akatupatia bilioni 208. Mwaka ule wa kwanza. Mwaka jana akatuongezea tena mtaji mwingine bilioni 174. Kwa hiyo toka ameingia mtaji wetu umeongezeka kutoka bilioni 60 mpaka bilioni 442. Ni ongezeko kubwa sana, ni takriban 637%. Kwa hiyo hiyo ikatupatia sisi nguvu ya kuweza kufanya mambo makubwa kwa muda mfupi ambayo yanakwenda kufanya mageuzi makubwa kwenye sekta ya kilimo.
Sasa mkurugenzi, kabla tujaendelea hapo, mimi naweza nikajiuliza na hata mtazamaji ambaye anafuatilia KIVUKO kwa muda huu anaweza kujiuliza, ni katika hii sekta ya kilimo ambayo nyinyi mmekuja kuwawezesha wakulima kuweza kukopesheka, kuweza kudhaminika na kupata mikopo, ni mazao ya aina gani hasa ambayo mkulima huyu wa Kitanzania anaweza sasa kaenda akapata mkopo? Mazao ya aina gani?
Sisi tunakopesha mazao yote. Lakini niseme tu tuna katika tafiti zetu tunapofanya tunaangalia mazao ambayo watu wengi wanajihusisha nayo, hasa wakulima wadogo.
Ukienda unakuta kwamba wakulima wadogo wengi wanajihusisha katika mazao, kwa mfano kilimo cha mpunga. Kwa hiyo tumetoa mitaji mingi katika sekta ya kilimo cha mpunga, kilimo cha mazao ya mahindi. Watu wengi sana wanalima mahindi, tumetoa fedha nyingi huko. Lakini pia kilimo cha hivi vya kibiashara sasa kama vile kahawa, pamba, tumetoa fedha nyingi kule. Lakini kuna mazao mengine ambayo utakwenda kwenye miwa kwa ajili ya kutengenezaji wa sukari. Kimsingi zao lolote ambalo linahusiana na kilimo, hicho ni kilimo mazao. Lakini ukienda kwenye ufugaji tumeweza kufanya toa mitaji katika wafugaji wanaofanya ufugaji wa maziwa, na pia tumetoa ufugaji wanaonenepesha nyama kwa ajili ya kuchinja. Kwa hiyo kwenye mfano mfugaji wa maziwa tulienda mbele tukaweka mradi ambao mradi huu sisi tumeuita TIP3. TIP3 maana yake ni Tanzania Inclusive Producer Partnership. Ilikuwa tulipofanya tafiti zetu tukajiuliza kitu kimoja, Athmani. Kuna mkulima kule tuseme Mwanza ambaye ni mfugaji, anapofuga anapata maziwa, ukimuuliza anakuambia ninakunywa maziwa mpaka ninamwaga yanaharibika, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni nini? Hana soko huyu mtu. Lakini ukienda kwenye kiwanda cha maziwa unauliza mbona viwanda vya maziwa mnasuasua? Wanasema tunasuasua kwa sababu hatupati nini? Maziwa. Kwa hiyo kuna mtu hapa ambaye ni processor kiwanda anasema hapati maziwa. Kuna mkulima hapa Frenki au Athmani anafuga vizuri anapata maziwa, hana uwezo wa kumuuzia kwenye kiwanda, anayamwaga, si ndio? Hiyo ndio scenario ambayo ipo. Tukasema ni lazima tuje tuwaunganishe hao, maana tuliona kwenye ni kama vile ni kitu kinachoitwa market failure. Kuna market failure ambayo ipo hapa, ndio maana huyu mfugaji hawezi kuonana na mzalishaji na mwenye kiwanda processor, na huyu processor hawezi kuonana na mkulima. Kwa hiyo tukaingia pale tukawaunganisha kwa pamoja. Sasa tunatengeneza mradi ambayo inawaunganisha pamoja ili moja, huyu mfugaji aweze kupata maziwa yake yakakusanywa kitaalamu kwa kutumia collection centers ambazo tunawawekea kitu kinachoitwa cooling systems haya yanawekewa cooling system, na tunayatoa hayo cooling system kwa njia ya ruzuku. Sawa, tunazitoa kwa njia ya ruzuku, tunawekea pale ili wakulima hawa waweze wakaenda kuweka pale, na tunamwambia huyu ambaye ni processor kwamba kituo A tumeweka cooling systems mbili. Kwa hiyo hawa wanapokuja anaweka watu wake pale wa kununua maziwa, na hiyo imesababisha sasa kuongezeka sehemu kubwa sana ya maziwa ambayo yanakuwa processed hapa nchini. Kwa hiyo hiyo ni sehemu tu kwenye upande wa ufugaji, lakini kwenye nyama the same, beef wanaita red meat imeongezeka kubwa sana, sababu sasa hivi watu wengi wameingia kwenye kunenepesha. Maana ni unanunua ng'ombe unamnenepesha kwa miezi 3 au 4 na unamuuza, na wamekuwa wakifanya vizuri sana sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo ambayo tunatoa mitaji katika sekta hii ya kilimo ambayo ni kilimo mazao, ufugaji pamoja na uvuvi, tumefanya vizuri zaidi. Lakini ukienda kwenye uvuvi Mheshimiwa Rais akaweka mradi ambao umetarget vijana. Mradi huu tunawapatia mikopo vijana bila riba. Kanda ya Ziwa tumeanza kule kwa Ziwa Victoria ambako vijana wengi wamenufaika na mradi huu ambao tunatoa mitaji hii bila riba kwa ajili ya kuwatengenezea vizimba. Vizimba hivi wanapotengenezewa wanapewa pia hela ya kununulia wale vifaranga wa samaki pamoja na chakula cha samaki. Kwa hiyo kazi yake yeye ni kusimamia tu pale, anamlisha yule vifaranga mpaka anakuwa samaki mkubwa sato na anaweza kumuuza. Na wamefaidika vijana wengi ambao wamekubali kuingia katika mradi huu. Kwa kweli ni jambo kubwa ambalo limefanya, na kwa sababu kipindi chetu hiki ni kivuko, kwa kweli serikali ya awamu ya 6 inatuvusha kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine kiuchumi, na vijana wamekuwa wanaona kupitia katika sekta ya kilimo.
Tukija katika hawa wakulima kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu sekta ya kilimo ndio sekta mama, ndio sekta imeshikilia uchumi wa Tanzania. Hawa wakulima wanapataje hii mikopo? Sababu umeeleza kuna fedha nyingi sana mmetoa hapa, lengo kuchochea sekta ya kilimo inakuwa na Watanzania tunavuka sasa kutoka chakula kile cha wasiwasi mpaka sasa hivi chakula Tunajitegemea mpaka tunauza nje ya nchi.
Ndio.
Hawa wakulima mnawapataje kwa maana kupata hii mikopo inayotolewa na ruzuku mnazitoa nyinyi kuzipeleka kwenye haya mabenki?
Kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza ni kupata mikopo kutoka kwetu Benki ya Maendeleo ya Kilimo moja kwa moja. Na tunashukuru kwamba kwa kipindi hiki cha miaka 4 benki hii imeweza kujitanua kutoka ofisi mbili iliyokuwa nazo mpaka sasa hivi tuko kuna ofisi 7 na tunakamilisha ofisi nyingine ya 8. Hii ofisi zetu ziko kwenye kanda, ambapo ukienda kwa mfano kanda ya kaskazini ofisi iko Arusha, inahudumia mikoa ya Tanga, Manyara, Arusha na Kilimanjaro. Kuna ofisi ambayo tumeweka kanda ya kati pale yenyewe inahudumia Dodoma na Singida. Kuna ofisi ambayo iko Tabora, kanda ya magharibi na inahudumia Tabora, Kigoma na Katavi. Kuna ofisi ambayo iko Mwanza yenyewe inahudumia mikoa takriban 6, Mwanza yenyewe, Kagera, Mara, Simiyu, Shinyanga. Na tuna ofisi Mbeya yenyewe inahudumia kanda ya nyanda za juu kusini ambako inahudumia mkoa wa Mbeya wenyewe, mkoa wa Iringa na mkoa wa Songwe. Lakini pia tuna ofisi ambayo iko Mtwara ambayo inahudumia kanda ya kusini. Ofisi hiyo yenyewe kanda ya kusini itahudumia mikoa mitatu, Mtwara, Lindi na Ruvuma. Lakini tuna ofisi ambayo tunaita ni kanda ya mashariki iko Dar es Salaam Kinondoni. Ukiacha head office ambayo iko Kinondoni, lakini upande inatazamana na ofisi nyingine na ukipita tu utaiona. Imekuwa branded vizuri sana. Yenyewe inahudumia kanda ya mashariki, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Morogoro. Kozi kanda ya mwisho ni kanda ya Zanzibar ambayo ndio tunakamilisha kwa ajili ya kuweka ofisi, ingawaje tumekwisha anza kufanya kazi kupitia ofisi ndogo ambayo tunayo kule Zanzibar. Kwa hiyo kwa nia kuwa na ofisi ndogo. Baada ya hapo tunaingia kwenye kitu kinachoitwa regional offices. Mwaka huu tunaanzisha regional offices 3, moja Kigoma, nyingine tutaianzisha Bukoba na nyingine tutaianzisha Songea. Hizi regional offices ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawasogea wananchi zaidi, na tutaendelea hivyo hivyo kwa ajili ya kupanuka. Kama tunavyosema, tumekuwa na kwenye operations kwa miaka 10. Kwa hiyo hatukutegemea tuwe kwenye kila sehemu kwa wakati mmoja. Sasa kutokana na kwamba hatuwezi kuwa kila sehemu kwa mwaka mmoja, kwa muda mfupi hivi, tukasema zipo taasisi za kifedha ambazo zimekuwepo kwa miaka 40, miaka 45, miaka 50 zingine. Kwa nini tusiingie kwenye ubia tukawa tunazitumia hizi? Kwamba mteja akitaka kukopa yuko kwenye kijiji kimoja kule Lindi, yuko kwenye kijiji kimoja kule Katavi na hawezi kuifikia TADB moja kwa moja, lakini jirani yake kuna taasisi ya kifedha, iwe ni taasisi ya benki ambayo ni benki za kijamii tunaita community banks, au ni hizi benki za kibiashara ambazo zimetawanyika kwa kutokana na matawi yao kule, then aende kwenye yale matawi. Akifika kule sasa, yeye anawaambia ninataka mkopo wa kilimo ambao utadhaminiwa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, na kwa sababu tumekwisha ingia makubaliano, ndio hiyo mikopo unayoisikia sasa ambayo tumetoa toka tumeanza bilioni 381 kupitia taasisi hizi mbalimbali tunazipatia. Lakini ukiacha hizo hela ambazo tunakuwa tunazipatia kama dhamana, tumekuwa pia tukizipatia hizi benki mikopo ya muda mrefu. Kama unavyojua benki za maendeleo za kibiashara hazina fedha za muda mrefu, kwa sababu wao wanachukua amana kutoka kwa wateja. Wewe na mimi tunapokwenda kuweka amana kwenye akaunti zetu ndizo hizo wanazotumia kukopesha. Kwa hiyo si fedha za muda mrefu, na kwa sababu hawana fedha za kukopesha muda mrefu, lakini sekta ya kilimo ambayo ni ya uzalishaji inahitaji mitaji ya muda mrefu. Kwa hiyo tumekuwa tunawapatia fedha za muda mrefu kati ya miaka 5 mpaka 10 na kwa riba ya chini, ili waweze kuzikopesha kwa Watanzania ambao wako katika sekta ya kilimo.
Na mimi nataka nigusie hapo kuhusu riba, sababu huyu mkulima hali yake tunaijua kiuchumi, anakwenda kukopa kwenye hizi benki za kibiashara au benki za maendeleo hizi ambazo zipo karibu yake huko, riba inakuwaje?
Ndio. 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 Ndio.
Ni rafiki kiasi hicho?
Riba niseme katika sekta ya kilimo kwa sasa ni rafiki sana, na ndio ninarudi kwenye neno la utashi wa kisiasa wa kiongozi wetu. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, kitu cha kwanza kabisa alipofanya tathmini akakuta mikopo iliyokuwa inatolewa katika sekta ya kilimo inatolewa kwa asilimia 25, 30, 20. Ukipata kwa bahati sana umepata kwa asilimia 20 na thamani unatoka pale unajisifu unasema hawa jamaa wamenipata kwa riba ndogo, lakini asilimia 20. Yeye akasema Ninataka riba katika sekta ya kilimo ziwe wanaita tarakimu moja, single digit. Tarakimu moja ni 1% mpaka 9%, isivuke 10. Kwa hiyo maana yake ni kwamba iwe chini ya 10%. Sasa tunafanyaje? Akasema mimi kwa ajili ya kulifanya hili jambo liende, kulicatalyze, kulichagiza, ninaweka trilioni 1 Benki Kuu ya Tanzania. Mabenki haya ya kibiashara yanapotaka kukopesha katika sekta ya kilimo, yaende pale yakazikope hizo fedha kwa riba ya 3%. Kwa hiyo akaweka mzigo Athumani trilioni 1, trilioni za Kitanzania, trilioni zikawekwa pale.
Trilioni 1 za Kitanzania.
Kwa hiyo zilipowekwa pale zile trilioni, mabenki haya sasa yakaenda pale na yanachukua kwa 3%, ili na zenyewe sasa yakiongeza kidogo gharama zake za uendeshaji pale, zikikopesha wewe Athumani ya 7%, 8%, 9% sio mbaya. Kwa hiyo hiyo ikaanzia hapo. Lakini sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, ambao ndio vinara katika kutoa mitaji katika sekta ya kilimo, tukalichukua lile kama agizo ambalo Mheshimiwa Rais alilitoa, tukaanza sisi kuonyesha njia, kwa sababu sisi ndio tunaoangaza kwa kuonyesha njia. Tukianza kufanya sisi lazima wafuate, kwa sababu wanatuangalia kwamba TADB wanafanya nini. Sisi tukaanza kutoa mikopo yetu ya riba nafuu chini ya 10% kuanzia hapo, kwamba mikopo ambayo inatolewa katika sekta ya kilimo ni chini ya 10%, na sisi tukaanza kutoa. Kwa hiyo riba katika sekta ya kilimo hapa nchini kwa kweli imekuwa ya chini sana, na hii yote inatokana na utashi wa kisiasa ambao Mheshimiwa Rais amekuwa nao. Na mimi ukiniuliza nitasema kwa kweli wakulima wa nchi hii hawana sababu yoyote ya kutompatia eko Mheshimiwa Rais kwa hiki alichokifanya katika maisha yao, kwa kuhakikisha kwamba riba zinashuka kutoka 20%, 25, 30 ambazo kwa maneno ya leo Athumani ukiniruhusu niyatumie ni riba za kausha damu, zikatoka kwenye riba za kausha damu mpaka kwenye riba za tarakimu moja. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa upendo kwa Watanzania alionao.
Naam, naam. Mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Kivuko. Tunavuka pamoja, na kwa siku ya leo aliyebahatika kuja hapa kutuelezea namna gani tunavuka pamoja ni Frank Nyabundege. Huyu ni mkurugenzi mwendeshaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Langu jina ni Athumani Mihula. Kaa hapo hapo mpaka tamati ya Kivuko kwa siku ya leo, fahamu namna gani benki hii ya maendeleo ya kilimo inaivusha Tanzania kutoka chakula cha wasiwasi, mifugo, uvuvi, namna gani tunavuka sasa kuendelea kuwa taifa kubwa katika sekta hii ya kilimo, kwa maana uvuvi, ufugaji na kilimo chenyewe. Mkurugenzi, katika hawa wakulima ambao wanafika katika hizi benki, kwa maana wengine labda wanafika TADB, wengine wanafika katika benki za maendeleo za biashara hizi na hizi community banks hizi, kuna masharti, maana wengine unaambiwa labda mje kikundi mwe kadhaa ndio tuweze kuwakopesha. Kwenye sekta ya kilimo ipoje?
Ni kweli vikundi tunawaambia wawe kwenye vikundi, especially wakulima wadogo wadogo. Kwa nini Athumani utakubaliana na mimi kwamba ni ngumu mkulima mmoja ambaye yuko kijiji fulani peke yake ana eka zake mbili, alafu ukaenda kumhudumia huyo huyo mmoja, tofauti na ambayo ukiweka kwenye vikundi alafu ukawapatia mikopo. Kwa hiyo kuna wakulima ambao wanapata kwa kutumia vikundi, na sababu ya kuwapatia vikundi ni kwa sababu moja, wanakuwa kwenye vikundi ambavyo vinakwenda kufomu ushirika, ambavyo wanapofomu ushirika ni rahisi zaidi kuwahudumia kwenye ushirika kwa sababu wanakuwa wako regulated na mrajisi wa vyama vya ushirika. Lakini hao ni wakulima wadogo wadogo, wako wakulima wa kati na wakulima wakubwa ambao hawahitaji kuwa na hivi vikundi. Na mara nyingi vikundi hivi vinatengenezwa kwa sababu wengi wao hawana hata dhamana. Kwa hiyo wanapokuwa pamoja wanafanya ule umoja wao unakuwa kama vile ndio sehemu ya kuwadhamini. Tofauti na ambavyo Athumani, wewe ni mkulima mkubwa, una mitaji, una collateral zako, dhamana ambazo unaweza kuziweka kwenye mabenki kama dhamana. Hiyo ni tofauti, lakini wale vijana, wakina mama wengi ambao hawana hizi dhamana, tunawashauri wakae kwenye vikundi ili tuweze kuwafikia sisi moja kwa moja au kupitia mabenki kwa njia ya vikundi. Na wakikaa kwenye vikundi pia tunapata nafasi ya kuwapatia elimu. Mojawapo ya kazi kubwa ambayo TADB imekuwa ikifanya ni kutoa elimu, kwa sababu sisi tunatoa elimu na mafunzo. Na kwenye benki yetu tuna unit inaitwa Smallholder Transformation Unit ambayo kazi yake mojawapo kubwa ni kuchukua hawa wakulima wadogo wadogo na kuwapatia mafunzo. Mafunzo haya hayajikiti tu katika mafunzo yanayohusiana na mambo ya kifedha kwamba kukopa mikopo au mahesabu ya nini. Tunawafundisha mpaka mambo ya maadili. Kwa hiyo tunapeleka pale watu wa maadili, tunapeleka pale watu wanaozuia na kupambana na rushwa kama TAKUKURU, wanawafundisha watu kwa sababu tunataka wakulima hawa wakuwe wakawe wakufanya biashara wakubwa, na ndio maana siku hizi tunasema kilimo ni biashara, wakiwa ni watu wenye maadili, wakiwa ni watu wanaofuata kanuni za kiuhasibu, wakiwa ni watu wanaofuata kanuni za kibiashara. Kwa hiyo tunawafundisha kwanza, wanapokuwa wamefundishwa, tukienda kuwapatia mitaji, mitaji hii imekuwa inaonekana inaleta tija, na ndio maana hata katika biashara zimeongezeka sana. Tutaongea mani jinsi ambavyo ukiangalia uchumi wetu umeongezeka. Watu wengi wanaofuatilia mambo ya kiuchumi na watakubaliana na mimi, katika miaka hii minne, kwa mfano GDP ya nchi yetu imekuwa kutoka bilioni 70 dola mwaka 2021 mpaka sasa hivi tuko bilioni 83 dola mwaka huu 2024, mwaka ulioisha. Hiyo yote ni indicator ya uchumi. Na indicator nyingine ya uchumi ukitaka kuiona, Athmani, mwaka jana Disemba wenzetu wa TRA makusanyo yao ya mwezi Disemba yalikuwa shilingi trilioni 3.5. Sawa, na hiyo trilioni 3.5 ukichukua makusanyo ya miezi 6 kuanzia Julai mpaka Disemba yalikuwa trilioni 16.5. Unapokuta makusanyo ya TRA yamekuwa makubwa na hujasikia hata mtu ameshikiwa mtutu wa bunduki akitishwa, akinyanyaswa ili alipe kodi, yote kodi inakusanywa vizuri kabisa. Maana yake ni kwamba uchumi wa nchi yetu uko vibrant. Na mimi huwa nawaambia watu kitu kimoja kinachoweza kuonyesha kwamba uchumi uko vibrant ni taasisi za kifedha. Taasisi za kifedha zikifanya vizuri, uchumi unakuwa uko vibrant. Na hiyo imeonyeshwa hata kwenye takwimu za kibiashara au za kifedha zilizotolewa na mabenki mwaka jana Disemba 2024. Mabenki yalitengeneza faida baada ya kodi ya shilingi trilioni 2 bilioni 121. Hii ilikuwa ni ongezeko la asilimia 35.89 kutoka shilingi trilioni 1.5 ambayo ilikuwa imetengenezwa mwaka 2023. Hiyo ni sehemu moja hapo tu ya kuonyesha kwamba kwa kweli nchi yetu imekuwa vibrant. Lakini hata miradi ambayo imekuwa miradi ya investment ambayo imeanzishwa mwaka 2024, miradi 901 ilisajiliwa na kituo cha TIC. Miradi hii 901 ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 7.7. Sawa, bilioni 7.7 si fedha ndogo za dola hizo. Dola bilioni 7.7 ndiyo miradi hii ilisajiliwa nayo. Maana yake ni kwamba inakwenda kuongeza ajira na kwa takwimu tulizonazo ni kwamba hii miradi inakwenda kutengeneza ajira 248,000 kwa Watanzania. Sasa ukiangalia maisha ya Watanzania jinsi tulivyotegemezi, 200,000, ajira ya 248,000 zinakwenda kugusa maisha ya Watanzania karibu ya 1,200,000. Na ndiyo uchumi wetu unavyoweza kuongezeka. Kwa hiyo maisha yetu yameweza kuongezeka kama Watanzania kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Na mimi huwa ninasema ni kwa sababu Mheshimiwa Rais aliona kwamba aanze na kilimo, kwa sababu ndiyo sekta ambayo inaajiri watu wengi, ndiyo sekta ya uzalishaji ambayo inaweza ikasababisha kilimo chetu kikapanda juu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana tunaweza tukaona sasa hivi viwanda vinatengenezwa. Sisi wenyewe Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB tumetoa fedha katika viwanda, vikiwemo viwanda vya mafuta ya kula, vikiwemo viwanda vya sukari, ambavyo sasa badala ya kuingiza sukari nchini sukari inatengenezwa hapa nchini. Badala ya kuingiza mafuta nchini, mafuta yanatengenezwa hapa nchini. Lakini ukiangalia kuna mambo mengi sana katika uchumi yamefanyika. Zamani tulikuwa tunafikiria kwamba kuna mazao mengine ni ya chakula na mazao ya kibiashara. Siku hizi karibu mazao yote ni ya kibiashara, na ndio maana tunasema kilimo ni biashara. Tunapokuwa tunasema utoshelevu wa chakula, sasa hivi tuko kwenye asilimia 128 ambazo chakula tulichonacho nchini, mazao ya chakula tulichonacho nchini, wakati serikali ya awamu ya sita inaingia madarakani ilikuwa uzalishaji ilikuwa ni tani milioni 18.6. Sawa, tani milioni 18.6 za mazao ya chakula. Tunapoongea sasa hivi uzalishaji wa chakula umepanda mpaka kufikia tani milioni 22.8.
Toka milioni 6.
Toka milioni 18.6.
Kwa hiyo mpaka kufika milioni 22.8.
18.6.
Na hiyo yote inasababisha sasa chakula kwetu sisi nchini Tanzania tuwe na utoshelevu wa chakula kwa 128%. Maana yake ni nini? Kwamba unapokuwa na utoshelevu wa chakula 128%, utatumia hiki 100% kwa chakula chako nchini, hatutakuwa na njaa. Utasikia mtu anakwenda anakufa na njaa Tanzania, lakini kuna ziada ya 28% tutakayouza. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ambition yake sisi ni kuiisha Afrika. Sasa tuiisha Afrika, tufikie hatua ambako mataifa mengine yanakuja sasa kutafuta chakula Tanzania, kwa sababu sisi ndio tutakuwa tuna chakula cha kutosha kwa Afrika. Na hii yote ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa aliyoufanya kuanzia kwenye miundombinu, ikiwepo miundombinu ya umwagiliaji, kuzipatia hizi wizara fedha, kuipatia kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB fedha, kwa sababu inakwenda sasa kuchachua uchumi wa nchi yetu. Na ndio ambavyo viashiria nimekuwa na kuonyesha kama vile kukua kwa GDP yetu, lakini pia sio tu GDP, mabenki ambayo mimi nilikuwa nayaita indicator ya kuonyesha kwamba uchumi uko vibrant, yamekuwa yakitengeneza faida kubwa, yamekuwa yakikua. Mikopo katika sekta ya kilimo wakati anaingia madarakani ilikuwa ni 7.47%. Leo tunapoongea mikopo imekuwa mpaka kufikia 12.2%. Ninajua mtu anaweza kusema 12.2% kwa mikopo yote ambayo imetolewa takriban trilioni 37 na bilioni 380, ambayo ni kama trilioni 4.5, si nyingi sana. Ni kweli si nyingi, lakini kuna hatua imepigwa.
Sasa
Maisha ni hatua. Ukianza kupiga hatua unakwenda hatua ya pili na hatua ya tatu. Inawezekana kabisa kwamba tunapokwenda, na ndio maana kwenye sekta ya kilimo sisi tuna kitu kinachoitwa Agenda 1030.
Sawa, mkurugenzi, umeeleza vizuri hapa mengi yamefanyika na hata katika sekta hii ya mikopo kiwango kikubwa kimeongezeka, lakini mtu ambaye anaweza kujiuliza, mimi naweza napenda kukuuliza mkurugenzi, katika hii sekta ya kilimo, tunafahamu kilimo chetu sasa hivi ama kwa watu wengi ambao wanalima hata kilimo hichi chetu hapa nchini wanategemea mvua. Wanasema kilimo sio cha uhakika, kilimo cha kubahatisha kwamba leo nalima nitapata nitakosa, na ndio sababu hata baadhi ya mabenki kabla nyinyi hamjaingia ama kutoa ruzuku na kuwadhamini au kuwadhamini hawa wakulima, wakasema kilimo hakikopesheki. Kuna namna mmetengeneza nyinyi TADB, mkulima anapolima labda mvua hazikuja kwa wakati, mkamfidia zile gharama kwa maana ya bima ya kilimo, hiyo ipo?
Sasa sisi hatuna bima ya kilimo kwa sababu sisi sio shirika la bima. Lakini tumeshirikiana na wenzetu wa shirika la bima la taifa NIC kutengeneza product ambayo ni bima kwa ajili ya kilimo. Lakini labda tu niseme sehemu moja kwa sababu umeulizia licha kwamba baadaye ulijikita kwenye bima, lakini juu ya kucombat mabadiliko ya tabia nchi, serikali imefanya kazi kubwa sana. Naamini kwamba ulikuwa unasikia sasa hivi swala la tume ya umwagiliaji. Na tume ya umwagiliaji imekuwa ikipewa fedha nyingi. Kazi yake ni nini? Kwamba kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, ambayo mabadiliko ya tabia nchi ni hakika, serikali imewekeza sana kwenye mifumo ya umwagiliaji. Mifumo ya umwagiliaji hii ni kutengeneza mifumo yote ya umwagiliaji, system nzima za umwagiliaji ambazo kazi yake sasa ni kusaidia wakulima, wafugaji. Wafugaji kwa sababu gani? Kwa sababu ile mifumo inatengenezwa kisasa kiasi kwamba mkulima anachukua sehemu nyingine, huku hatutaki watu baada ya wakulima na wafugaji wao wanagombana bila sababu. Na sababu mojawapo inayofanya wanagombana ni kwa sababu wakati mwingine hao wafugaji wanatafuta maji, wanakwenda kuchukua. Kwa hiyo tunawawekea, wanapotengeneza ile mifumo inawekea birika la kutoa kwa wafugaji ya kunyeshea mifugo yao. Na hiyo imetengenezwa nchi nzima. Sasa hivi miradi na inaendelea. Watu wa tume ya umwagiliaji kila siku wako barabarani, kazi yao wamepewa ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza mifumo ili tufikie hatua ambako Tanzania sasa hatutakuwa tuna shida inayotokana na swala la kwamba mvua isiponyesha tunapata shida. Tufikie hatua badala ya kulima mara moja, na ndio sasa hiyo aspect ambayo Mheshimiwa Rais anasema kwamba tutailisha Afrika. Kwa nini? Kwa sababu kama hii mifumo ya umwagiliaji ikishakamilika vizuri, badala ya kulima mara moja Athmani alafu unasubiria tena mvua, ukitoa mazao haya unakwenda unalima mazao mengine. Kwa nini? Kwa sababu wewe kama hata ni wakati huo hakuna mvua, utatumia njia ya umwagiliaji. Na bahati nzuri Tanzania sisi tumebarikiwa, tuna maziwa mengi tu, tuna mito mingi, lakini hata chini ya ardhi maji yetu ni mengi sana ambayo yanatumika kwa ajili ya kumwagilia na kuweza kutengeneza system nzima za umwagiliaji.
Mtazamaji wa Kivuko, huyo ni Frank Nyabundege, Mkurugenzi mwendeshaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Tupo naye hapa katika Kivuko akituelezea namna gani sasa TADB inatuvusha kama Watanzania kutoka hapa tulipo ama tulipo kuwepo mpaka kufika hapa na kwenda mbele zaidi katika sekta ya kilimo kuhakikisha zile ndoto za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Tanzania kuiisha Afrika zinatimia. Mkurugenzi, utofauti sasa katika utendaji wa TADB na benki nyingine upo sehemu gani?
Okay, sisi Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, cha kwanza kabisa kama benki ya maendeleo sisi huwa nawaambia watu kwamba katika muktadha wa kawaida mtu hawezi kutuelewa. Kuna kitu kinachoitwa Benki ya Dunia, Benki ya Afrika za maendeleo hizi. Na sisi ndiyo benki hiyo sasa Tanzania, lakini tunajikita tu katika sekta ya kilimo.
Ya kilimo.
Maana yake ni kwamba sisi cha kwanza kabisa, Athmani, huwezi ukaja ukasema nataka kufungua hapa akaunti alafu niweke hela zangu. Kwa hiyo sisi hatufungui akaunti na tuchukui hela kutoka kwa wananchi, tunasema general public. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi nataka kuwekeza amana zangu hapa benki ya TADB ili siku ninataka na kwenda kuzitoa. Hapana, sisi hatufanyi hivyo. Na kwa hiyo hiyo ni tofauti mojawapo na sisi benki zingine. Tofauti nyingine kama unavyosema benki za kibiashara, wao wanafanya biashara na sisi ni benki ya maendeleo, tunaleta maendeleo. Kwa sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba maendeleo yanakwenda kwa wananchi, na ndio maana sisi tukisimama hapa hatusimami tukaangalia benki za kibiashara kama washindani wetu. Tunaangalia benki za kibiashara kama sehemu ya taasisi ambazo sisi tunatakiwa tuzitumie ziweze kupeleka maendeleo kwa wananchi. Ndio maana tunawapatia fedha sawa, ili ziende kwenye sekta ya kilimo nchini. Nitakutolea tu mfano, sisi tunapozipatia fedha hizi taasisi, nikipatia taasisi moja kwa mfano shilingi bilioni 30 kwa riba ya asilimia labda tuseme 6, ili wakopeshe na wao asilimia 9 au riba ya asilimia 5. Badala ya kukopesha kwa hii taasisi kwa hizo riba ndogo, ningeweza kuwa na mimi ni mfanyabiashara, ningesema hizi nazipeleka kwenye treasury bond ili nikapata asilimia 15, si ndio? Sinafanya biashara. Lakini ambacho sisi tunachokifanya kama taasisi ya serikali ambayo kazi yake ni kuleta maendeleo ni kuangalia kwamba wakulima wa Tanzania wamepata mikopo, wamepata mitaji ili lengo la nchi yetu liweze kwenda mbele. Na ndio maana kama serikali utaona wakati mwingine inatoa ruzuku. Sawa, nimetolea hapa mfano hata kwenye zile collection centers nikisema tunatoa ruzuku, tunatoa ruzuku mpaka kwenye ng'ombe wa maziwa. Tunapoingiza ng'ombe wa maziwa asilimia 25 ya ng'ombe hawa tunatoa ruzuku. Kwa nini tunatoa ruzuku? Kwa sababu tunataka Watanzania wanywe maziwa, maana maziwa yanajenga afya kuanzia kwa watoto wadogo. Tunataka viwanda hivi vya maziwa viwe vinaweza kufanya kazi, kwa sababu changamoto imekuwepo kama vikiwepo viwanda vina wakati mwingine vinakosa malighafi. Kwa hiyo yote kwa sababu sisi ni taasisi ya kimaendeleo, tunakuwa na utofauti na benki hizi za kibiashara, kwa sababu sisi hatufocus kwenye kufanya biashara, tuna focus kwenye kuleta maendeleo kwa Watanzania na kuzitumia hata wakati mwingine hizi benki za kibiashara sasa badala ya kuwa competitors wetu tunawafanya kama ni partner, na ni kweli ni partners. Na ndio maana kuna taasisi 19 tumeingia nao makubaliano kwamba tutakupatieni hela, tutawapatia guarantee muweze kukopesha. Nia yetu ni kuona mikopo inakwenda kwenye sekta ya kilimo.
Sasa kupitia benki hii ya TADB, serikali imefanya nini kwa Tanzania kwa uwepo wenu nyinyi? Kuna kipi serikali imefanya ama kuna kipi sasa Watanzania wanaweza kasema TADB uwepo wao sisi tumenufaika hivi?
Kama nilivyosema Athmani, kupitia TADB moja, serikali imeongeza mtaji mkubwa sana kwenye benki hii. Kama mtaji nimesema umekuwa kutoka shilingi bilioni 160 mpaka bilioni 442 toka serikali hii ya awamu ya sita ingie madarakani. Kwa kuna vitu vingi vimefanyika. Lakini kupitia diplomasia ya kiuchumi Mheshimiwa Rais ametutafutia fedha nyingi sana. Alipoingia tu madarakani mwaka wa kwanza alitupatia mtaji wa shilingi bilioni 208. Lakini mwaka uliofuata 2022 akatupatia fedha katika ziara yake Ufaransa, akatupatia fedha shilingi bilioni 210 sawa na euro milioni 80, ili fedha za muda mrefu na ambazo zina riba ndogo tunaita concessional loans, ili tuweze kuzipeleka kwa wakulima. Na hizi zote tumezipata zimekwenda kwa wakulima. Lakini ukiachana na hapo, juzi tu tarehe 14 mwezi Januari mwaka huu 2025 tumesaini mkataba na benki na sio benki, ni taasisi ya maendeleo ya Japani JICA kutupatia shilingi bilioni 354. Hizi ni hela za muda mrefu sana kwa riba ndogo, ili ziweze kwenda kwenye Kwa Watanzania wakulima. Kwa hiyo hii serikali yetu imekuwa ikiisaidia TADB kwa kuzipatia mitaji, lakini kupatia pia fedha kama hizo ambazo tunazipata kwa riba nafuu kutoka kwa wabia wa maendeleo ili tuzikopeshe kwa wateja. Na ndio maana nimekuambia kwamba katika muda huu mfupi zaidi ya shilingi bilioni 735 zimetolewa kama mikopo, zimekwenda kwa Watanzania kwa ajili ya sekta ya kilimo. Na hiyo yote ndio inayofanya Tanzania kama Tanzania kwenye sekta ya kilimo tumepiga hatua. Ukiangalia takwimu, unapoona chakula, mazao ya chakula yakiongezeka kutoka bilioni 18 milioni 18.6 mpaka bilioni 22.8 ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa katika sekta ya kilimo. Lakini sio hivyo tu, mazao ya kibiashara. Nitakutolea mfano, kwa mfano korosho, serikali ya awamu ya sita ilipoingia madarakani walikuwa wanazalisha korosho takriban tani 232,000. Mwaka huu uliopita 2024 korosho imezalishwa tani 397,000. Na sio tu uzalishaji wa korosho kuwa mkubwa hivyo, lakini hata bei yake imeongezeka. Korosho ilikuwa inauzwa shilingi 1750. Mwaka huu uliokwisha tumeuza korosho mpaka shilingi 4195. Kwa hiyo kutoka shilingi 1750 mpaka shilingi 4195 ni ongezeko kubwa sana, na hii yote inatokana na uwekezaji kwenye serikali. Mtu atanunua uwekezaji kwenye serikali kwa sababu gani? Kwa sababu moja, zimekuwa inatolewa sulfur ambayo iko subsidized, imekuwa ikitolewa hata viuatilifu vingine ambavyo ni liquid forms, imekuwa viko subsidized, na hiyo inasababisha sasa wakulima wa korosho waweze kutumia mbolea na katika kutumia hivi viuatilifu pamoja na sulfur. Lakini kwenye mazao mengine, kwa sababu serikali iliamua kutoa ruzuku kwenye mbolea, matumizi ya mbolea yameongezeka kwenye nchi yetu. Matumizi ya mbolea yameongezeka kutoka tani 538,000 mwaka 2021 mpaka kufikia tani 1,900,000, tani 1,213,000 mwaka jana, kutoka 538,000 mpaka 1,213,000, 1,213,000. Ni ongezeko kubwa sana la matumizi ya mbolea. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu ukiacha kwamba mbolea imeingizwa nyingi na kutengenezwa nyingi, lakini matumizi ya mbolea yameongezeka kwa baada ya kuiwekea ruzuku, kwamba sasa 50% kama mbolea inauzwa shilingi 140,000, wewe Athmani utainunua kwa shilingi 70,000. Shilingi 70,000 nyingine muuzaji anaitwa Frank Nyabundege atalipwa na serikali. Na hiyo imesababisha kuongezeka kwa tija. Ukienda kwenye mazao kwa mfano, kuna mazao kama mahindi ambayo kwa eka yalikuwa yanazalisha tani 1.7 kwa hekta. Sasa hivi tunazalisha mpaka tani 2 kwa hekta. Ukienda kwenye mpunga tulikuwa tunazalisha tani 2 kwa hekta, sasa hivi tunazalisha tani 3 kwa hekta. Kwa nini? Kwa sababu upatikanaji wa mbolea upo na matumizi yake yapo. Na hii yote ni kwa sababu ya utashi wa kisiasa ambao Mheshimiwa Rais amekuwa nao kwenye kilimo. Kwa sababu anaposema kwamba jamani, ninataka nitoe ruzuku katika sekta ya kilimo, na ni kwa kuangalia haya kwamba anataka Watanzania wake waweze kufaidika na kile ambacho wanakifanya, ambao wengi wao zaidi ya 67% mpaka 70% wako katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kugusa maisha ya Watanzania wengi ukishika kilimo na kukifanyia kazi kubwa, na ambacho ndicho kimekuwa kikifanyika kwa Tanzania.
Katika asilimia hiyo 67 na 67 mpaka 70 ambao wapo kwenye sekta ya kilimo, kuna wengine ambao wanakuja kukopa katika TADB ama benki hizi za kibiashara na benki hizi community bank. Ni kundi lipi linaongoza kati ya wakulima, wafugaji na wavuvi? Wapi wamechangamkia fursa hii?
Wakulima wa mazao ni wengi zaidi. Wengi zaidi ni wakulima wa mazao, na pia kwa sababu labda mazao yako ya aina nyingi. Sababu kuna mkulima wa mazao ambaye analima mpunga tu, kuna mkulima wa mazao ambaye analima korosho, kuna mkulima wa mazao ambaye analima tuseme mahindi, kuna mkulima wa mazao ambaye anauza lakini ukienda kwenye ufugaji kwa mfano, ufugaji unakuwa upo wa yes, kuna ufugaji kwa mfano wanaofuga ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama, kuna wafugaji wanaofuga kuku, kuna wafugaji wanaofuga nguruwe na kadhalika, lakini ile wigo wake si mpana sana kama kwenye kilimo cha mazao. Okay, kilimo cha mazao kwa kweli ndio ambao wamechangamkia zaidi fursa katika kupata mitaji katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo na niseme kwamba sehemu kubwa ya sekta ya kilimo inachangiwa na kilimo mazao.
Naam, mtazamaji wa Star TV na hasa wewe mfuatiliaji wa KIVUKO. KIVUKO kipo hewani na kwa siku ya leo nimebahatika kuwa na mkurugenzi mwendeshaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Huyu ni Frank Nyabundege. Yupo hapa akituelezea wapi tumetoka na wapi tunaelekea katika sekta ya kilimo kwa uwepo wao wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Mkurugenzi, sasa tueleze sasa hapa mipango ipoje? Tumeona wapi mmetoka, nini mmefanya, mipango ya baadaye ipoje?
Okay. Mipango ya baadaye ni mizuri sana. Kama nilivyosema, kwanza tumekuwa tunapata sapoti kubwa kutoka serikalini. Mheshimiwa Rais anatamani mtaji wa benki yetu ukue mpaka ufikie trilioni 1. Amekuwa akiuongeza kila mara. Kwa nini? Kwa sababu unapofikia trilioni 1 kama mtaji na ukiacha fedha zingine za nje ambazo bado ataendelea kututafutia, then tuna uhakika kwamba sekta ya kilimo hapa nchini itakuwa imetendewa haki. Kwa nini? Kwa sababu wanapohitaji mtaji, kuna Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB ambayo tutakuwa tuna uwezo sasa wa kifedha kuhakikisha kwamba tunawapatia mitaji, lakini hata kusaidia mabenki haya mengine kuhakikisha kwamba yanakuwa na mitaji ya muda mrefu especially katika sekta ya kilimo ili yaweze kutoa mitaji. Kwa hiyo tunapokuwa tunaangalia jinsi ambavyo serikali hii ya awamu ya sita imekuwa na mtazamo katika sekta ya kilimo, kwa kweli tunaweza tukasema sisi tunaona Waingereza wanasema positive outlook. Positive outlook kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu tunaye kiongozi mwenye utashi wa kisiasa anayeipenda sekta hii na amekuwa akisapoti, na tunaona kwa kweli kwa vitendo. Mimi nimekutolea mfano tu Athmani kwamba anapokuwa anaamua kwamba Watanzania watachukua kutumia mbolea kwa ruzuku 50%, hiyo peke yake ni kuona jinsi alivyo na utashi wa kisiasa wa kusaidia sekta ya kilimo. Lakini ukiona anasema nina fedha ninazipeleka katika sekta ya kilimo, hasa subsekta ndogo ya uvuvi, ambako vijana watakwenda kukopa fedha hizi bila kuwa na riba yoyote. Wao wakope warudishe, ili kijana mwingine naye aweze kukopa bila kuwa na riba yoyote. Ni utashi mkubwa sana wa kisiasa ambao unahitaji kwa kweli kuona jinsi ambavyo kiongozi wetu anatupeleka. Kama ni promised land, tunapelekwa kwenye promised land, tunakwenda vizuri sana. Kwa hiyo sisi kwenye sekta ya kilimo tunajivunia kuwa na rais ambaye ana maono ya kutubeba kutoka hapa tulipo, na kama unavyosema kipindi chetu ni KIVUKO, kwa kweli anatuvusha vizuri na tunaona anatuvusha vizuri. Na mwaka huu bahati nzuri ni mwaka wa uchaguzi, inshallah Watanzania watakuwa wameona haya anayoyafanya, na kwa sababu ametuvusha vizuri, ninaamini watampatia tena nafasi nyingine kwenye ile ya sisi sekta ya kilimo ya Agenda 1030, ili tunapofikia mwaka 2030 tuwe tumefikia ukuaji wa 10% katika sekta ya kilimo, ili tuweze kufikia, tusije tukajikuta tunakwama hapa njiani kama Watanzania watafanya mengine. Lakini ninaamini Watanzania wanaona anachokifanya na tunamuombea heri, Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na kumlinda ili aweze kutuvusha kama ambavyo amekuwa akifanya na tumevuka salama.
Tumeona utashi wa kisiasa wa kiongozi Rais Samia Suluhu Hassan katika sekta ya kilimo. Kwani nyinyi sasa TADB, maana umezungumza hapa rais kafanya hivi, nyinyi sasa TADB ambao mmepewa fedha, ambao mmepewa dhamana kusimamia kuhakikisha kwamba hii sekta ya kilimo inanyanyuka, nyinyi mipango yenu ipoje?
Ndio hiyo niliyosema, mipango yetu ni kuhakikisha kwamba tunawafikia Watanzania wengi zaidi. Nimetoa mfano hapa kwamba unajua sisi natumia neno la utashi wa kisiasa kwa sababu hata kama tungetaka kupanuka, kama hatupewi fedha hatuwezi kupanuka, si ndio? Alipoingia madarakani tulikuwa na bilioni 60 tu kama mtaji, na tulikuwa tumesha operate kwa miaka 6, lakini wakati huo tulikuwa tuna ofisi mbili tu, tulikuwa hatuwezi kufikia watu, lakini akatupatia fedha kama nilivyosema, mtaji wetu ukakua kutoka bilioni 60 mpaka bilioni 444, na tu ofisi, kwa sababu tuna fedha sasa, tumeweza kutengeneza ofisi 7 zingine mpya za kikanda, lakini tunaenda kuweka kitu kinachoitwa regional offices 3 mwaka huu. Lakini ukiachana na hapo, kwenye sekta ya utoaji wa mikopo, nimesema 76% ya mikopo yote iliyotolewa imetoka katika kipindi hiki cha kwake. Maana yake ni kwamba tumewafikia wateja wengi zaidi. Nitakutolea mfano mimi kwenye loan book yetu. Alipoingia madarakani, loan book yetu ilikuwa shilingi bilioni 120. Mwaka wa kwanza ule ule ikapanda ikafika bilioni 152. Mwaka uliofuata ukapanda ikafika bilioni 264. Mwaka wa juzi 2023 loan book yetu tulifunga na bilioni 330. Mwaka jana tumefunga na bilioni 335. Hiyo ni ambayo iko kwenye kitabu. Lakini ukiachana na hapo, ukuaji wa balance sheet yetu.
Alipoingia madarakani kwa bilioni 300. Kwa kutuongezea tu zile hela, tulipofunga mwaka 2021 tukafunga na bilioni 362. Mwaka 2022 tukafunga na bilioni 447. Mwaka 2023 tukafunga na bilioni 606. Mwaka huu, mwaka jana tumefunga na bilioni 924. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba benki inakuwa, na benki inapokuwa inakuwa kwa kuwapatia wananchi mitaji, kwa sababu sisi ni kama vile ukiwa na duka unauza vifaa ukasema nimeuza labda ninauza soda, nimeuza soda nyingi zaidi na watu wamekunywa soda. Sisi tunauza fedha. Nikikutajia hizo takwimu, maana yake zimekwenda kwa Watanzania ambao wamenufaika, na ndio maana unaona kuna viwanda tumevianzisha vya sukari, vya mafuta na kadhalika, ili Watanzania hawa badala ya sasa kutumia fedha nyingi kuagiza sukari, hatuagizi sukari, hiyo pesa ibakie. Na ndio maana unaona kwa mfano ili kuhakikisha kwamba sisi tumefanya nini au sekta ya kilimo imefanya nini, mauzo ya nje ya kilimo wakati anaingia madarakani ilikuwa dola bilioni 1.2. Mwaka jana tumefika bilioni 2.3. Ni ukuaji mkubwa sana kutoka dola bilioni 1.2 kwa bilioni 2.3 ya mauzo ya nje katika sekta ya kilimo. Maana yake ni kwamba uzalishaji umeongezeka, kwa sababu huwezi kuuza kitu ambacho hauna. Kwa hiyo uzalishaji ukiongezeka, Athumani, maana yake ni nini? Watanzania hawa, ndio maana ukienda huwa tunawatania wenzetu wale kule Mtwara kwamba bwana, hebu usiongeze mke mwingine, maana wewe ukipata hela utaongeza mke wewe. Acha kuongeza mke sasa, anza kufanya vitu vya maendeleo. Na hiyo yote ni kwa hisani ya Mheshimiwa Rais.
Tukiangalia katika asilimia 76 ya mikopo ambayo imeitoa TADB kwa wakulima, ni kundi gani hasa? Mimi nataka nifahamu hasa, hasa kwa vijana wamechangamkia ipasavyo. Tunafahamu kwa pia serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeanzisha BBT. Je, hawa vijana wanakuja kukopa?
Wanakuja kukopa na tunaweka kwenye vikundi. Kwa mfano tunajaribu sana katika miradi mingi tunayoifanya, especially wale outgrowers, tutengeneze scheme za vijana wao ndio waweze outgrowers. Iwe ni kwa mfano ni kiwanda cha maziwa, kwa mfano tukiweka sekta sasa ya mifugo, tukiweka kiwanda cha maziwa, wale vijana ambao wanafuga, kwa mfano tumeanzisha kitu kinachoitwa BBT Life. Ukiacha hii BBT ya kilimo, tumeanzisha sisi BBT Life ambayo tunashirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa kuanzia as a pilot tumeanzia kule wizara mkoa wa Kagera. Sasa hivi tuna vijana 106 ambao wako katika mradi huu, tunawapatia ng'ombe na tunawapatia mafunzo na tunawapatia kila kitu ili waweze kuweza kuzalisha na waweze kuweza kuhudumia viwanda hivi tunavyovianzisha. Kwa hiyo vijana wamechangamkia fursa, lakini niseme na bahati nzuri kipindi hiki vijana wanaoniangalia niwatie heshima. Vijana changamkieni fursa katika sekta ya kilimo. Sasa hivi ile tulikuwa tunasema kwamba sekta ya kilimo anakwenda mtu aliyefeli, anakwenda mtu ambaye ni adhabu, kama ukiwa shuleni unapewa adhabu ya kilimo. Sasa hivi kilimo ni biashara, watu wengi wamekuwa na maisha mazuri kwa sababu ya sekta ya kilimo. Wale vijana ambao wako katika mradi wa BBT pale, ukienda watakwambia kwa mauzo ambayo wanafanya hasa katika mazao ya mboga mboga wanapata fedha nyingi sana ambazo angekuwa ameajiriwa kijana huyu aliyetoka chuo akaenda kufanya kazi ofisini, labda huyu kijana anachokipata angeweza kuwa anakipata baada ya labda miezi mitatu, yani mishahara yake miezi mitatu ndio ambayo huyu bwana anakipata kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo vijana changamkieni fursa. Najua vijana wengi ni ngumu sana wakati mwingine kuamini, especially kwa sababu ya mindset ile ambayo wamejengewa kuanzia tunakuwa kwamba jamani, unatoka nyumbani unaambiwa wewe hebu soma, usiposoma utafeli, utakuwa mkulima. Wewe shuleni umepata adhabu, nenda shambani. Kwa hiyo ile mindset ninajua imeweza kuaffect vijana wetu, wanaona kwamba kilimo ni cha watu waliofeli, lakini nataka niwachie heshima vijana wa Kitanzania, na mimi nilikuwa kijana mwenzenu. Katika kilimo ndiko ambako sasa hivi kuna fedha. Ukitaka kutajirika, ingia kwenye kilimo.
Lakini hilo hapo hapo mwisho kabisa, mkurugenzi, katika kutajirika kwenye kilimo kwenye yani kama kutaka kutajirika, ingia kwenye kilimo. Kilimo kina fedha. Vijana wengi wanahamasika kweli kuingia kwenye kilimo, lakini wanataka kile kilimo, kilima hichi miezi kadhaa unapata hichi, kilima hichi kadhaa unapata hichi. Kwa maana labda kilima, yani kilimo kile cha makaratasi kile, kilima sijui eka moja tikiti kadhaa unapata kesi kadhaa. Unawaambia nini hasa wale vijana?
Na uzuri wetu sisi kama nilivyosema awali kwamba tumekuwa tunajua hayo mambo. Kuna watu wanawaambia kuna tele agricultural sijui tele kilimo cha simu, kuna vitu hivyo vya kusema sijui utalima matikiti hayo utapata hivi.
Tele agriculture cha simu.
Sisi kabla hata kufika huko, hawa vijana tunawapatia mafunzo.
Kwa sababu tuna uhalisia. Kwa hiyo tunawapatia mafunzo, mojawapo ni kwa change mindset. Mindset ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tunawapatia mafunzo, na ndio maana nilisema hapo awali tunawapatia mpaka mafunzo ya uadilifu, tunawapatia mafunzo mengi tu. Na ukienda BBT kule wanapewa mpaka mafunzo ya uzalendo kupitia wenzetu wa JKT. Kwa nini? Kwa sababu hawa vijana kile walichokuwa wanakifikiria kwamba maisha ni ukiamka asubuhi umetajirika, sio hivyo. Maisha ni process. Sawa? Na process hii tunataka wa earn wanachokipata. Sio tu unaamka hujafanya chochote alafu unataka umepata. Lakini tunawaambia kwamba wanapofanya hicho kwa kuki-earn wanapata kikubwa zaidi kuliko possibly hata ambapo wangekwenda kwenye sekta nyingine. Kwa sababu sekta ya kilimo kwa kweli ina hela. Kwa nini sekta ya kilimo ina hela? Kwa sababu Athmani, hakuna mtu yoyote, wewe hiyo shati yako leo unaweza ukaichafuka ukaifua ukavaa tena kesho, lakini wali ulioula jana utaweza kurudisha tena uula. Ukiula umemalizika. Maana yake ni nini? Kwa lugha ya rahisi, chakula ndicho, in fact wataalamu wa mambo wa mambo wanaoangalia mambo ya mbeleni wanasema chakula ndicho kitakachokuwa kinaweza kuleta mataifa yakagombana huko mbeleni, kwa sababu scramble food. Maana tunapokuwa dunia inaongezeka kuwa na watu wengi, eneo la chakula ni lile lile, uzalishaji wa chakula unaweza kupungua. Kwa kweli chakula ndicho kitakachokuwa kinafanya watu wakatoka kwenye hatua moja ya maisha kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu lazima ale. Sawa? Kila mtu lazima ale. Mimi naweza nikaamua nikavaa hii shati wiki nzima, lakini ule ugali niliyokula jana sitaula leo tena. Ule nimeshaula umeingia tumboni. Sawa? Na maana yake ni kwamba chakula lazima kiwepo mezani kila siku. Sawa? Na hivyo mahitaji ya chakula kila siku yapo na yanaendelea kuongezeka. Mahitaji ya vitu vingine yataendelea kupungua kutokana na kwamba pale ambako hali ya uchumi inaweza kawa imebana, unaweza ukajibana ukasema mimi ninaweza nisinunue kitu hiki, sawa, ikawa luxury good. Lakini kwenye chakula hakiwezi kuwa luxury good, ni necessity. Kwa hiyo kama ni chakula ni necessity, kila mtu atanunua. Unafikiri fedha iko wapi Athmani? Ni kwenye kilimo.
Sawa sawa. La mwisho kabisa, unamwambia nini mtazamaji ambaye anatufuatilia katika Kivuko? Unamwambia nini hasa sekta hii ya kilimo tutavuka?
Kwa kweli sekta ya kilimo tunavuka kwa sababu tumekuwa na kiongozi mahiri ambaye amekuwa akituongoza, ameingiza fedha nyingi katika sekta ya kilimo na amehakikisha kwamba Watanzania wanapata mbolea ya ruzuku, amehakikisha kwamba Watanzania wanapata masoko, na ndio maana anahangaika na watafutia masoko. Ukiona sasa hivi kahawa imepanda bei kutoka shilingi 4500 mpaka 6500. Ukienda kwenye korosho imepanda bei kutoka 1750 mpaka 4195, na kila mazao yamepanda bei. Na hii yote ni kwa sababu kuna kiongozi ambaye akienda anatafuta masoko, akienda anaongeza uzalishaji kwa kutupatia fedha sisi ambao tuko kwenye grassroots, tuhakikishe kwamba tunazalisha vizuri zaidi. Kwa hiyo Watanzania kwa kweli kwenye sekta ya kilimo tunavuka. Asante sana.
Asante sana, nikushukuru sana mkurugenzi.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Kivuko, kimetia nanga kwa siku ya leo, na nilikuwa na mkurugenzi mwendeshaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB Frank Nyabundege. Alikuwa akitueleza hapa namna gani tumetoka huko, tumevukaje na tutavukaje katika sekta ya kilimo. Langu jina ni Athumani Mihula. Endelea kufuatilia Kivuko, endelea kutazama Star TV. Uwe na siku njema.